Wa leo Waislamu wameshughulika kulipa umuhimu sana ili jambo la hijabu au ibada hii ya hijabu na kukusanya kina mama na wanafunzi wa mashule mbalimbali. Allah yajzihimul khair. Ukweli nilipokea barua hii kwamba kutakuwa na mada hizi za hijabu, na nikaelewa labda programu yote ni mada za hijabu mbalimbali, na kusema kweli mpaka asubuhi nilikuwa bado nawasiliana na baadhi ya namba zilizowekwa hapa, naulizia ratiba kwa kuhofia isije pengine nimeandaa kitu na mzungumzaji mwingine ameshaandaa hicho hicho. Bahati sikupata hiyo ratiba, yaani nimekuja hapa ndo nakuta kumbe hii mada ya hijabu ni ya kwangu, sababu nilivyoona
kwamba ni labda vitazungumziwa
siku ya hijabu nilijua vipengele mbalimbali kuhusu hijabu, lakini sio neno.
Tukianza
nasema aliyezungumza ambaye ni mlezi amenipunguzia kazi. Kwanza amezungumza nukta muhimu kwamba hii hijabu anatakiwa avishwe, iwe ni mwalimu, iwe ni nesi, iwe ni daktari. Hapa tayari tunapata ufahamu kwamba hijabu haina maana kwamba mtu amejikunja kunja, hashiriki katika mambo ya kijamii. Unaweza ukawa mwalimu, unaweza ukawa daktari, lakini una hijabu yako na heshima yako. Na pia nyingine la muhimu alilolizungumza ni kwamba mpaka imefikia hatua hii kwamba leo angalau kuna mashungi mashuleni, ni kwamba watu wamepambana, wamefanya kazi, mpaka kuna wengine kubwa wameshikwa na kufungwa, kuna waliofukuzwa ni mashule. Mbali ya dhiki nyingine za mitaani, waliovaa hijabu mwanzo mwanzo huko walikuwa chokozwa sana.
wanachokozwa Hili wanalijua.
Hata mimi mwenyewe ninakumbuka mara nyingine unaweza ukapita njiani ukaona umeangushiwa jiwe, ukipita kando anasema kumbe unaona, aliyekuwa anaona kwamba wewe unaona njiani, na kejeli nyingine. Kwa hiyo itakuwa ni msiba mkubwa kwa watoto wetu wa Kiislamu. Leo mko mashuleni, hijabu imesharuhusiwa, haina shida, na bado tunaona watu hawaitaki hijabu, na wale walioikubali wameikubali kinusunusu, kiroborobo, kwa sababu tunapishana njiani na watoto wa mashule, watoto wa Kiislamu. Shungi limekunjwa kunjwa, blausi imefanywa fupi, wengine suruali zimebanwa banwa. Mtoto wa Kiislamu ushapata nafasi hii ya hijab, ambapo wenzako walifukuzwa mashule. Kuna maeneo watu wameshindwa kuingia kwa sababu ya hijab, na hivi sasa India huko watoto wa Kiislamu wanapata shida, wanawazuia kuingia kwenye mavyuo, kwenye mashule kwa sababu ya hijab. Tena hijabu yenyewe ni huo mtandio ambao umefunika kichwa. Yaani, kwa hiyo tujue kwamba tuko katika neema kubwa. Tukivaa hijabu tuvae kisawasawa. Tunaona wengine mashuleni mashungi yanafanywa madogo, tunarudi kule kule kutaka kuonesha miili yetu.
Almuhimu, tunapozungumza hijab,
kuna hijabu hii ya dhahiri ya nje ambayo ni vazi,
na aya zimekuja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina
alayhinna min jalabibihinna. Yani amri hii Mtume alayhi salatu wasalam anaambiwa awaambie wake zake na watoto wake na wanawake wa waumini wateremshe majilbabu yao,
wastiri viwiliwili vyao.
Na katika nyingine, wala yubdina zinatahunna, na wala wasidhihirishe viwiliwili vyao, mapambo yao. Hiyo ni mapambo ya kujivisha na mapambo uzuri wake mwenyewe mwanamke, isipokuwa kwa watu maalum ambao aya nimewataja. Kwa hiyo hapa sasa ikawa hii ndio stara ambayo mwanamke anaivaa hijabu ya nje. Na katika hadithi Bibi Aisha radhiallahu anha anasema, yarhamullahu nisaa almuhajirati alawwal, Allah warehemu wanawake wa Muhajirina wale wa mwanzo wanasema lamma anzala Allahu, pale Allah subhanahu wa ta'ala alipoteremsha hii aya, ni aya ya hijab inayosema waliyadribna juyubihinna.
bikhumurihinna ala
Anasema wanawake hawa hawakusita, hawakutafuta nyudhuru. Ilipoteremka hiyo aya,
shaqaqna walikatakata manguo yao akaungaunga, mtu akapata nguo kubwa, vazi la stara, hijabu akavaa.
murutahunna,
Moja kwa moja walitii amri. Kwa hiyo hapa sasa tumezungumzia hijabu hii ya mavazi.
Hijabu hii ya mavazi maulama wetu wameshaizungumza,
na ili iwe hijabu ya sawa inatakiwa
iwe
ndefu kwanza, siwe nguo fupi. Haitotosha mtu amevaa labda gauni ni fupi, miguu inaonekana, mradi anamtandio, ukasema hii ni hijabu. Bali tunaona wanawake jinsi walivyokuwa na pupa ya kuhifadhi viwiliwili vyao. Mtume alayhi salatu wassalam alipotoa katazo kwa upande wa wanaume kurefusha nguo zao, mwanamke huyo anamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, Ummul Mu'minin, anambia Rasulullah, na je kuhusu wanawake? Anamwambia waongeze. Asema kwa sababu tukifuata sheria hiyo nyayo zao zitaonekana, miguu yao itaonekana. Angalia, yani kuonesha namna gani wamefahamu thamani ya mwili. Hakusema kwamba kitaonekana vifua vyao. Katika hadithi Mtume alayhi salatu wassalam anawakataza wanaume wasiburuze nguo zao. Huyu mama wa Kiislamu akaona itakuwaje sasa kama hili katazo watu wasiburuze nguo? Anamwambia Rasulullah, idhan tankashifa qadamuhum, miguu sasa nyayo za wanawake zitaonekana. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia wao waongeze shibr. Anaona bado itaonekana, akasema waongeze dhiraa na isizidi zaidi ya dhiraa, kwa maana hata miguu ni kwamba ina thamani, isionekane ovyo ovyo. Kwa hiyo ni yule anakwenda kujivisha masuruali na mablauzi ya maajabu ajabu. Nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu wenye ibada yao wamekuwa hawafanyi, hawa wengine nao ndio wamekuwa wenyewe wanafanya. Na pia hii hijab ikutofautisha baina wewe mwanamke mwenye kuheshimika na mwanamke wa ovyo, kwa sababu mwanamke anapojiacha ovyo ovyo wazi mwili wake, kwa lugha nyingine ni kama anaita wanaume, hata kama hasemi, lakini lugha ya ufahamu ni hiyo kwamba anaita wanaume. Na ndiyo maana sasa utaona watamkoholea, mara sijui dada wewe, mara mtu kamjia mbele, mara mtu katoa sauti za maajabu ajabu, na mwingine akaacha shughuli yake akaanza kumfuata nyuma nyuma. Lakini wewe ukivaa hijabu yako kisawasawa, hata kama mtu atakuchokoza kuite sijui ninja ni nani, ni mambo yamekwisha. Lakini hawa wanafanywa maudhi mara nyingine mpaka kwenda wakaguswa. Mtu kapita ni eneo watu wamejiamini, naona na ujeni wacha tumguse, anaguswaguswa, anabaki yani kusema sitaki, niacheni, anaambiwa kwa nini yani umevaa hii? Kwa hiyo hii ikutofautishe wewe ambaye unajiheshimu na wale ambao hawajiheshimu, wamekaa wamejitangaza, wanataka kila mmoja anapita. Na kuna watoto wa Kiislamu wanaona wewe ukivaa hiyo hijabu ya sawasawa utakuwa huonekani, nani atakutaka? Jamani, hawa ambao wanajiweka wazi sio kama wanatakiwa. Hawa wanazungukwa na manzi. Nzi pakiwa pana kidonda, pana uchafu, utakuta tele wamekaa pale. Sio kwamba eti ndo anathaminiwa. Wewe kwa stara yako ndio utakuwa umethaminiwa. Bali sisi katika maumbile yetu, hata ukienda dukani, ukienda kununua vitu, ukikuta chengine kimetolewa kwenye kava yake, utamwambia ushakiona ile pengine ni ya display tu ya kuonesha, unamwambia haya, nitolee ambayo iko na boksi yake. Unataka kitu kimehifadhiwa vizuri. Kwa hiyo si kweli hii dhana kwamba wewe ukivaa hijabu Maana utakuwa huonekani nani yani atakayekutaka. Kinyume chake, hawa wanaojiweka wazi watatakiwa na hao waliokuwa si wa maana kwa mnyeni mara nyingi sana. Waliokuwa wahuni wahuni watataka wanyeni wanawake ambao wamekaa yani kihunihuni. Almuhimu, tunasema tumezungumza machache kuhusu hii hijabu yani ya nje, lakini pia nagusia kwamba hijabu kikamilifu si hijabu ya mavazi tu. Kuna hijabu pia ya ndani. Yani kuna hii ya vazi na hijabu ambayo si ya vazi. Kati ya hayo kuinamisha macho chini. Aya iko wazi kabisa, wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, wanaambiwa waumini wanaume wainamishe chini macho yao, kwa maana isiwe mtu kakaa anatulizia macho wanawake wanaopita, yule kamwangalia miguu, yule kamwangalia mgongo. Na sio kwamba ndo mtu unatembea ili huangalie. Sote tunainua macho tunaangalia, unajua napishana na nani, lakini kuna ile kuacha kazi ukamtulizia macho mpaka mwili unashughulishwa na matamanio. Halikadhalika na hii amri pia, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna, haina maana umevaa hijabu ndio mfano umevaa niqabu umefunika mpaka macho yaonekani, ikawa sasa kazi kukodolea macho na wewe wanaume, yule kifua hivi, yule mguu hivi. Mara nyingine mwalimu anaingia darasani, badala ya mtu kuelewa somo, akitoka anamsifu kila alichovaa mwalimu. Ni kwamba lazima kuwe kuna ghadhul basar, na pia kuwe katika upande wa sauti. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala takhda'na bilqawli, yani msirembeshe rembeshe sauti zenu. Sio kwamba mwanamke hazungumzi, la, anazungumza, ana mahitaji yake anafanya, lakini kuna ile mwanamke kuibadilisha sauti hasa mbele ya wanaume. Mara nyingine hata madarasani kaingia mwalimu fulani, basi labda mwanafunzi huyu kashakuwa na malengo yake, hiyo sauti akiuliza swali kama sauti inatokea tumboni. Kisha kuna maneno ya kuonesha ujanajike na kujipendekezesha kwa mwanamume, hata kama sauti haielekezwi. Maneno yale ambayo msichana anakuwa akayasema na sauti nyingine ambazo sio za kawaida zinadhihiri akishakuwa akiona mbele yake kuna wanaume. Haitotosha kwamba basi wewe umevaa hijabu, lakini mambo haya unayo. Kwa sababu tuko na wanafunzi hapa, tunazungumza nini wanafunzi kwa darasani? Sio sasa kaingia mwalimu haraka unataka kuuliza swali, sauti inarembeshwa rembeshwa hiyo swali, badala ya kuulizwa labda kwa nusu dakika unazunguka dakika mbili nzima, lengo yule mwalimu apate kukuangalia na kusikia ile sauti yako. Haya mambo pia inatakiwa watoto wa Kiislamu wajiepushe nayo. Kwa ujumla, ukivaa hijabu uvae na vazi la taqwa, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema walibasu taqwa dhalika khair, vazi la uchamungu. Mara nyingi tunaitukanisha hijabu, yani kuna sehemu zokaambia hao hao wanavaa mashungi hao. Kwa nini? Wewe kwa sababu ulivaa hijabu kisha ukaenda ukafanya mambo ambayo hayakubaliani na uchamungu, hayakubaliani na mwanamke anayejistiri. Matokeo yake unadharaulisha na wengine. Imekuwa hao wanaovaa mashungi hao ndo hao. Kwa hiyo unapovaa hijabu wewe uwe na haya zako na stara zako na akhlaqi, tabia njema za mtoto wa kike. Pia katika hii aina hii ya hijabu, mwendo, nenda mwendo wako wa kawaida, lakini msichana anaweza akabadilisha mwendo kwa makusudi. Tunajua kuna miondoko mbalimbali huko, kuna miondoko mingine ya design. Kwa hiyo haitotosha kwamba umevaa hiyo hijabu, lakini kwa una mwendo wa kujitikisa tikisa, mwendo maalum kiasi mtu kama yuko nyuma yako unamshughulisha. Hapa imetangulia kusema Aya, udkhulu fi silmi kafa. Wewe mwanamke jiheshimu, jiheshimu, vaa vizuri, yani msitushughulishe na kazi zetu, kwa sababu anapita mtu yani kavaa yani nguo, hata kama huyu mwanamme hakuwa na malengo mabaya, wengine inamfanya anashindwa kujizuia, anashughulika na yule. Na sote tunashuhudia wanawake wanapokuwa wamevaa ovyo, wewe yani angalia wale watu waliokuwa pale wanataka kuacha shughuli zao wakamwangalia yeye, ile sio sifa hiyo. Kwa hiyo hijabu isiwe ina mvuto kiasi kumfanya mtu unamshughulisha. Yaani mtu kavaa hilo baibui, utafikiri labda ni usiku umepambwa na nyota zinazowakawaka. Kwa hiyo haitakiwi iwe na mapambo, na tunasema hijabu hizi ndizo ambazo ghali ghali kweli kweli, lakini ile ambayo iko plain, haina mapambo pambo, haina ni mishono ya maajabu ajabu, mikono huku si imepunguzwa, hapa imezidishwa, hapa imeinuka. Kwa tunasema hijabu iwe imemstiri mwanamke kisawasawa, na pia isiwe ina mapambo ya kuvutia, pia isiwe ni hijabu yenye kubana. Tunayaona sasa hivi mabaibui ya namna hii yanafanywa membamba juu kuitoa shepu kabisa, hata kama mtu hana pia basi amtoe shepu, na mabelti kabisa kufunga sehemu ya kiunoni. Kisha anatoka huyo Mariam au Fatima mwenyewe anaona kavaa hijabu, shepu yote kaacha nje, yani umbile lote. Tunayajua ni haya, na yapo yanauzwa kwa bei ya ghali, yani haitoshi kwamba wameyafanya membamba na wakayafanya na shepu kabisa, bali na belti kabisa uwe unafunga. Kwa hiyo hiyo haijawa bado hijabu ya hiyo, tunasema hijabu ya sawasawa. Pia